Habari zenu? Kwema.
Huyo hapo. Huyo huyo. Huyo huyo.
Mdada. Samahani, samahani. Mambo. Ah, duniani wawili wawili au ngoja ngoja. Eh, hapa. Kwa kumbe ukiwaga hivi ndo unakuwaga hivi. Oe jamani. Yaani unachojua hapa tofauti hapa na hapa ni nguo. Yaani nguo tu. Mungu fundi jamani. Mungu anajua. Alafu sikutegemea uje kama ingekuwa haraka hivi, kama yani ningekuona haraka hivi sikutegemea kabisa. Ningejua basi hivi upo zako ndani umejifungia, una stress labda unalia. Ila kumbe hata wazi mwenyewe unadundika, unatembea. Akia Mungu ya. Mimi hapa ningekuwa wewe, mimi ningekuwa wewe saa hizi. Nipo na kijijini kwetu. Ai, nchi huru umezidi yake Mungu. Uhuru. Ah, uhuru umezidi. Jamani mwenyewe kabisa. Na mimi natafuta hela. Niwe kama baba hapa. Kiboko wewe. Haki ya Mungu jamani. Live huku na huku.
Kwanza heshima yako. Aya, wewe ujasiri wa kutembea umeupata wapi mwenzangu? Uogopi?
Mbona nguo yangu ndefu kabisa? Nijishtukie nini sasa?
Ha! Ha. Yaani umenuka mtaa mzima vi. Habari zako zimetapakaa mtaa mzima. Yaani hapa yenyewe nilivyosimama na wewe, yaani naogopa sasa hivi. Anaweza hata mtu akapita hapa akatuona sijui akasema kimezuka kitu gani chini. Ha! Hivi ukipita huko mababani uone kama unanyoshwa vidole?
Mimi yani nakuwaga busy sana na mambo yangu. Sifuatilii mambo ya mtu.
Basi dada, kama hujui, sijui mimi ndo nitakuwa wa kwanza, sijui ndo unanizuga. Dada, umetapakaa mtaa mzima. Picha zako za uchi zimevuja.
Nini?
Unashtuka nini? Ina maana hujui?
Picha zangu?
Picha zako za uchi zimetapakaa mtaa mzima. Hata mimi nilivyosimama na wewe hapa naogopa. Umetapakaa mtaa mzima unanuka, picha zako za uchi zimevuja. Nani? Nini? Au nakufananisha?
Ha! Subiri.
Sasa unaenda wapi? Yaani unaenda kuzidi kujitapakaza huko mbele. Ha.
Wewe una akili timamu? Nakuuliza, una akili timamu?
Baby, mbona matusi tena?
Sio matusi. Hivi wewe, Bigi, mimi sikuzani. Sikuwaza kama unaweza kufanya haya.
Nimefanyaje?
Wewe ndio kusambaza mimi picha zangu za utupu?
Picha?
Wewe kuvujisha picha zangu ulizonipiga siku wakati naoga?
Picha gani? Mbona sikuelewi?
Picha ulinipiga siku wakati tunaoga ndani. Nani akusambaza zile picha kama sio wewe?
Picha wakati mwingine tunaoga.
Ndiye. Zile picha alikuwa anamiliki nani kama sio wewe? Ingekuwa labda nimekutumia, nimejirekodi mwenyewe nikakutumia, ungesema labda nimetuma vibaya kwa watu wengine. Ni wewe ndio ulizirekodi, kwa hiyo wewe ndio unazimiliki peke yako. Kwa nini umenisambaza?
Okay, babe, ngoja.
Au kwa nini unifanyia haya?
Hebu kwanza taratibu babe. Unataka kuniambia kwamba wewe unahisi mimi naweza kufanya hivyo?
Ndio unaweza kufanya kwa sababu picha unazo wewe, wewe ndio ulinipiga na wewe ndio ulikuwa unazimiliki. Nani mwingine? Nani anaweza kufanya hicho kitu kama sio wewe?
Ona baby, sikiliza.
Unataka kunionyesha nini?
No, yani baby, taratibu.
Unataka kunidanganya nini? Wewe.
Sikiliza.
Wewe kunifanyia mimi hivi?
Baby, sijafanya hivyo, huwezi amini. Yaani mimi ndo napata picha.
Ila
Ona, mimi kwanza jana simu yangu kubwa ile imeharibika, nikapeleka kwa fundi pale, alafu nikawa nimemwachia password, labda yeye ndo kafanya hiyo.
Mamake huko. Bwana anakuwaje?
Fresh na vipi?
Shwari.
Huyu jamaa nimemkuta.
Ah, bwana jamaa ametoka.
Sikiliza mwanangu, mwambie hivi, yaani alichokifanya mimi sijakipenda. Alichokifanya sijakipenda, nitamfunga. Nitamfunga. Hey, Ujumbe wangu mfikishie.
Ah, poa, hamna noma.
Vipi? Eh?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto?
Eh.
Ah, baby. Ndoto za asubuhi ziwaga ndoto tu kawaida. Eh? Pole. Kiukweli mimi siwezi kuendelea kulala baby. Yaani muda umeenda.
Okay.
Sasa nilikuwa nasemaje? Si tunaweza tunge unajua nataka niende kazini mwepesi leo.
Sawa.
Sasa tuko tuna nani kidogo na tunajichukua.
Nini?
Tuko tuna nani?
We, ishapo hapo. Naomba simu.
Sasa baby sina.
Sitaki kurekodiana ndo vinini?
Tuna rekodi tu.
Eh? Kwa namna mapenzi bila kurekodiana?